2023 nimeandika historia kwenye maisha yangu toka nizaliwe, nami nimeweza kuja kwenye kisiwa hiki chenu kizuri, kisiwa ambacho nimeambiwa ni sehemu ya paradiso pale mbinguni, kilikatika kikashuka hapa. Mheshimiwa diwani kakaangu ameniambia, bwana, sisi huku mambo yetu ni mazuri, ni peponi, tunaishi kwa furaha na amani, na vijana wetu wote ni malaika, hakuna anayevuta bangi, hakuna kibaka. Kwa hiyo Mheshimiwa Diwani Hassan amejinasibu sana kwa namna hiyo. Niseme namshukuru Mungu, na mimi leo mchana huu wa leo nitakwenda kuwa sehemu katika maisha haya mazuri. Lakini wanajibondo, niseme tuna kila sababu ya kumuombea na kumshukuru Mheshimiwa Rais wetu, mama yetu mpendwa, Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan. Ana upendo wa dhati na wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wakati fulani huenda mkiwa huku mnaweza mkadhani kwamba huko aliko wamewasahau, lakini kwenye fikra zake, kwa namna ambavyo anatusisitiza tuje tulete miradi ya maji hapa kwenu sisi Wizara ya Maji, unamwona namna ambavyo Mheshimiwa Rais pande zote za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ziko kwenye fikra zake. Tumshukuru na tumpigie makofi mengi. Dr. Samia oye! Dr. Samia oye! Jibondo oye! Mafia oye! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nipende tu kusema kwamba msafara huu ambao wewe umeuongoza umeweza kubeba watu wengi, na tumetoka, wengine wameongozana na mimi kutoka Dodoma, lakini wengine tumewakuta kwenye wilaya yako. Tunawashukuru sana kamati yako ya usalama. Kamati ya usalama, labda mngesimama wananchi wawaone. Kamati ya usalama oye! Hawa ni viongozi wenu wa wilaya ambao mnaishi nao hapa Mafia, si ndio? Lakini mimi binafsi nimetembea na wataalamu wa kuweza kunisaidia. Nimeongozana na meneja wa mikoa wa Ruwasa. Naomba nianze na meneja mwenyeji, dada yangu Beatrice Mhandisi. Yeye ni meneja wa Ruwasa mkoa wa Pwani, kwa hiyo hili ni eneo lake la kazi. Lakini tunao kaka zetu wawili wametusindikiza, Injinia Rubasa, huyu ni meneja wa mkoa wa Lindi. Alafu tunaye mhandisi Primi, atakuwa kidogo anaendelea kuiangalia Jibondo, yeye ametokea mkoa wa Mtwara. Kwa hiyo tunafanya kazi kwa mashirikiano kuona kwamba elimu zetu tunaziweka kwa umoja wetu ili kupata tija zaidi. Lakini ninapoendelea na kazi zangu, nina msaidizi wangu wa karibu ambaye anaitwa Samueli Mwadisa, yeye ni katibu wangu. Tunafanya kazi ya kuhakikisha tunamtua ndoo mama kichwani, tumevuka bahari, lakini tumeleta maji majini, si ndio jamani? Mama Samia oye! Mama Samia oye! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, niliona kwanza watu wafahamu watu niliongozana nao, lakini niseme tu kwamba wanajibondo mna bahati, mna viongozi ambao wanawalesemeeni sana changamoto. Kwanza wana moyo wa kushukuru, wanaweka akiba ya kuomba. Wakija kauli zao, mimi Mheshimiwa diwani jana toka amenipokea pale ananipetipeti, tunashukuru tunashukuru, kumbe ana jambo lake. Jamani, Mheshimiwa diwani oye! Mkiwa na kiongozi wa aina huyu Mheshimiwa Hassan, kwa kweli mnatakiwa kumpa sapoti. Kanipokea jana kama ananifahamu, kumbe ananionaga kwenye runinga tu. Mie naongea naye tu kwenye simu, nilikuwa sijai kumuona, mwenzangu ananiona kwenye runinga. Lakini baada ya pale akanambia, mama Samia akafanya makubwa kwetu. Kwetu shughuli ya maji ilikuwa nzito, tulikuwa tunategemea malambo, lakini leo hii na sisi tunafungua koki. Jamani, Mheshimiwa Samia ametisha, uongo? Dr. Samia oye! Mageuzi makubwa kwenye mradi wa maji tumeyaona, si ndio jamani? Lakini namna gani ya kuweza kutekeleza azma ile njema ya mama yetu mpendwa Samia ni pale tunapokuwa na viongozi wazuri.
Tuendelee kumsapoti huyu diwani ili mambo yetu yaendelee kuwa vizuri. Lakini ameshukuru na huku tena akaongeza ombi. Lakini ombi hili lilishaletwa pia na mheshimiwa mbunge. Hawa watu wana mashirikiano mazuri. Mbunge wetu si tunamfahamu alivyo mchapakazi, waziri wa elimu, si ndio? Naibu waziri wa elimu leo hii sekondari kaileta. Katenda haki hajatenda? Yaani kacheza na kule anakolala, si ndio? Hapo tunabidi tumpongeze. Lakini hakuishia tu kufanyia kazi kwenye sekta ambayo Mheshimiwa Rais amemuunga, amempa dhamana. Hata huku kwenye maji mara zote amekuwa akiomba mradi ukamilike. Mradi umekamilika hujakamilika? Sasa mradi ukishakamilika ndio pale mambo mengine tena yanaibuka, si ndio? Maana vitongoji 6 vichotea maji 20. Jamani, Mungu atupe donda la pua tukose kufunga bandeji. Eti vitongoji 6 vichotea maji 20, maana yake nini? Tayari huduma imeweza kutusogelea, imetawanyika pote. Ili ni la kujipongeza. Kipanga oye! Mheshimiwa mbunge Kipanga oye! Mheshimiwa diwani Hassan oye! Mheshimiwa mkuu wa wilaya oye! Mkuu wa wilaya jembe sio jembe. Mkuu wa wilaya Sumaye jembe sio jembe. Sumaye oye! Katibu tawala jembe sio jembe. Umemwona Dasi amesheheni, anajitosheleza. Mheshimiwa mkuu wa wilaya anapiga mluzi tu, anajua mambo yanakwenda huko. Jamani, watu wa Mafia mna bahati. Timu ya uongozi yenu ni bora. Mashirikiano ni makubwa. Sisi Wizara ya Maji tunapofanya hivi, si kwamba haya mambo tumeibuka nayo kutoka angani. Lakini tunafanya kazi zote hizi, tunatimiza azima ya Mheshimiwa Rais, lakini tunatekeleza ilani ya chama tawala CCM oye! Mwenyekiti wa CCM wilaya ya Mafia oye! Mafia mna bahati jamani. Kila kiongozi ukimgusa ana mambo yake. Hawa viongozi wenu nimekutana nao toka jana, mambo ni mazuri. Na sisi tumesema hatutakuwa kikwazo, tutahakikisha maji tunayaleta kadiri tulisema kwenye ilani tutafanya. Na uwezo wa kufanya tunao. Dr. Samia ametujaza hela, kwa nini tusifanye kazi? Hivi ushapewa haki kitendea kazi, unalala ndani? Unalalaje? Kama ni pa kuvuka na boti tutafanya tulivyofanya leo. Tukikuta pa kupita na mtumbwi tutapita. Ikibidi tupande nini tutafanya. Si tumepewa dhamana tukaikubali, kilichobaki ni kazi. Kwa hiyo mimi ninawapongeza, lakini nimekuja na mimi kushuhudia mradi huu mzuri, bilioni 1.9, ni kama bilioni 2 hivi. Hapo kuna gharama nyingine hapo zitakuwa zijajumlishwa ambazo najua meneja wangu wa wilaya ya Jembe lingine liko hapa na yeye atakuwa ameongezea ongezea. Tayari bilioni 2. Jamani, bilioni 2 mnaielewa vizuri? Bilioni 2 zimelala Jibondo. Dr. Samia oye! Dr. Samia oye! Wakati Mheshimiwa Samia ametupa hizi hela na tukaweza kuja kutekeleza huu mradi. Wakati wote serikali hii ya awamu ya 6 inaangalia namna gani ya kupunguza gharama za maisha kwa mwananchi. Tunaelewana hapo? Sisi tunaposema tunamtua ndoo mama kichwani, tunataka na gharama ziwe rafiki. Si tumtue tu ndoo kichwani, lakini gharama zikabaki kuwa kubwa. Hilo sio lengo la Dr. Samia, sio lengo la serikali ya awamu ya 6. Hii serikali inaongozwa na amiri jeshi mwanamama. Hivi kuna mwanamama asiye na moyo wa huruma?
Hakuna.
Sisi hatujaumbwa hivyo, si eti? Dr. Samia ametuhakikishia na ametuagiza kwamba hakikisheni mnatekeleza miradi lakini gharama ziwe rafiki. Katibu mwasibu, dadangu nani umesema unaitwa? Sofia. Pale nilikuuliza mwananchi ili apate maji nyumbani shilingi ngapi? Ukaniambia 200,000 mpaka 250,000. Lakini mheshimiwa diwani yeye kilio chake kwamba gharama za vifaa kule mnakofuata Kilindoni ni gharama.
Lakini sisi kama wizara anatuomba tufanyeje? Tuangalie namna ya kupunguza gharama. Mheshimiwa Diwani, kitu cha kwanza sisi wizara tutakachokifanya ni kuondosha gharama za ufundi kuingiza maji nyumbani.
Naam. Ndio.
Hizo ziko ndani ya uwezo wetu moja kwa moja. Kwa sababu hapa tunaye meneja wa wilaya. Hebu meneja simama. Mmemuona huyu kijana? Huyu ni injinia mbobezi, ana timu yake pale ofisini. Kwa hiyo hapa nimeshamwagiza huyu injinia, zile gharama za ufundi sijui 30,000, sijui 50,000, sijui 40,000, zile ndo za kwanza kuzipunguza kwenye kuingiza maji ndani. Dr. Samia oye! Ameajiri hawa wanalipwa mshahara, si ndio? Kwa hiyo kwa sababu wanalipwa mshahara watakuja kufunga maji nyumbani bure. Tutabaki na ile gharama ya kulipia fomu, ya kununua vifaa, bado tunaendelea na mchakato kuona nayo isitoke bure kabisa. Ili uweze kumiliki vizuri mradi, uwe na uchungu nao, uutunze, lazima uingie gharama kidogo, si ndio jamani? Nafsi unajua vifaa vya mzungu, vifaa si hatuna, wala Samia yeye hanavyo nyumbani kwake, tunaviagiza. Kama si kuviagiza, tuna viwanda vyetu vinatengeneza. Kwa hiyo kuvinunua tutavinunua tu, ila tutaangalia bei iwe rafiki. Mheshimiwa Diwani, narudi tena kwako.
Sawa.
Anachokiongea diwani ndicho anachokiongea Mheshimiwa mbunge Kipanga. Hawa watu wanafanya kazi pamoja, wanawasiliana kila asubuhi, kila jioni.